Wenye baraka.
Yesu ni mwema, kiongozi mkuu, wewe ni Mungu na mwanadamu.
Umepanda mbegu gani nyumbani kwako? Kwa majirani, ndugu na rafiki, chuki, wivu, ugomvi, masengenyo vimetufarakanisha. Chunguza mwenendo wako, ni wapi ulipoanguka. Umepanda mbegu gani nyumbani kwako? Kwa majirani, ndugu na rafiki, chuki, wivu, ugomvi, masengenyo vimetufarakanisha. Chunguza mwenendo wako, ni wapi ulipoanguka. Ndugu yako akikukosea, nenda kwake, zungumza naye kwa upole. Akikusikia, umempata nduguyo, atukuzwe Mungu Baba. Asiposikia, usimsengenye, muombe kwa Baba amrejeshe. Ndugu yako akikukosea, nenda kwake, zungumza naye kwa upole. Akikusikia, umempata nduguyo, atukuzwe Mungu Baba. Asiposikia, usimsengenye, muombe kwa Baba amrejeshe. Upendo utawale maishani mwetu, kwa matendo yetu watu wamuone Yesu, watambue ukuu wa msalaba, warejee zizini. Ulimwengu utambue Mwokozi ndani yetu. Upendo utawale maishani mwetu, kwa matendo yetu watu wamuone Yesu, watambue ukuu wa msalaba, warejee zizini. Ulimwengu utambue Mwokozi ndani yetu. Ndugu yako akikukosea, nenda kwake, zungumza naye kwa upole. Akikusikia, umempata nduguyo, atukuzwe Mungu Baba. Asiposikia, usimsengenye, muombe kwa Baba amrejeshe. Ndugu yako akikukosea, nenda kwake, zungumza naye kwa upole. Akikusikia, umempata nduguyo, atukuzwe Mungu Baba. Asiposikia, usimsengenye, muombe kwa Baba amrejeshe. Ndugu yako akikukosea, nenda kwake, zungumza naye kwa upole, akikusikia umempata nduguyo, atukuzwe Mungu Baba. Asiposikia usimsengenye, muombe kwa Baba amrejeshe.
Wito wenye baraka,
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Wito wenye baraka.
Ikiwa leo ni siku nyingine tena, usiku huu tunakutana mimi na wewe popote pale ulipo sasa hivi, na kukumbusha tu kwamba unaendelea kufuatilia matangazo ya mkutano wa Injili ambayo yanakufikia hapo ulipo sasa hivi kutoka hapa mkoani Njombe. Mimi ambaye nakaribisha sasa hivi naitwa Dickson Kanyika.
Nami naitwa Makrina Peter.
Mtazamaji, karibu kuanzia sasa hivi ushiriki na sisi mpaka pale tutakapofikia tamati. Nikukumbushe kwamba somo ya leo litahusu mnyama. Mnyama amefanya nini? Basi karibu kuanzia sasa hivi mpaka pale tutakapofikia tamati ya matangazo. Na nafasi ya kushiriki na sisi pia.
Una nafasi ya kushiriki na sisi kupitia kutuma ujumbe wako mfupi kwa namba 0628555097. Lakini pia unaweza kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la Gilgal Mission TV, utatupata hapo.
Unaweza ukaingia huko YouTube ukasubscribe, ukaacha ujumbe wako hapo, sisi tutapata nafasi ya kusoma hapo baadaye. Kwa sasa hivi naomba nitoe nafasi. Nani leo atatufungulia?
Siku ya leo atakayeomba ni Shukuru Chaboma. Mara tu baada ya Shukuru kuomba, basi kwaya ya Gilgal Sekondari itakuja kwa ajili ya wimbo mkuu wa mkutano ambao unasema Yesu ni mwema.
Naam.
Mara tu baada ya wao kumaliza, mwinjilisti Andrew Chikwanda atasimama kwa ajili ya somo la leo ambalo ni mnyama.
Nakumbusha Haya, asante. Nakumbusha kwaya iliyotoka hapa hivi punde inaitwa Matalawe Youth Choir, ndio ambao wametoka hapa hivi punde, na nafasi hii sasa ni ya kwake Shukuru aweze kutufungulia mkutano kwa maombi, na baada ya hapo kwaya kutoka Gilgal Sekondari itakuwepo hapa. Mimi naitwa Dickson, nyuma ya kamera yuko Charles pamoja na Alistide, na msimamizi wa matangazo anaitwa Yohana Benjamin. Karibu uweze kushiriki na sisi mpaka pale tutakapofikia tamati ya matangazo. Karibu, tarudi baadaye kwa ajili ya kuhitimisha matangazo. Karibu sana Shukuru.
Basi tuinamishe nyuso zetu tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu unayeishi milele mahali pa juu mbinguni, tunakuja mbele zako katika masaa haya tena tukitoa shukrani na asante kwa ulinzi wako na upendo wako mwingi kwetu. Baba, tunaamini kwamba ni kwa sababu ya neema yako sisi tupo hai mpaka leo. Jina lako lipewe sifa na liinuliwe milele. Masaa haya tunakuja kwako kwa ajili ya kujifunza mbele zako. Tunaomba Bwana ukapate kutubariki. Mtumishi wako Andrew Chikwanda ambaye atasimama kwa ajili ya kunena na watu wako katika masaa haya, Baba, ukapate kumbariki na ukamtumie kama chombo ili neno lako likapate kuenea mahali pote, na siku moja utakapokuja mara ya pili, kundi kubwa la watu wako ambao waliupokea ujumbe huu wakapate kuokolewa na kuonekana katika ufalme wako. Mbariki kila mmoja ambaye atakuwa akisikiliza ujumbe huu mahali popote pale katika ulimwengu huu. Yesu Kristo, ninaamini kwamba kwa sababu tumekukaribisha utakuwa pamoja nasi ukiendelea kutufundisha na kutuongoza kupitia mtumishi wako huyu, nasi tunamkabidhi mikononi mwako, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amina.
Yesu ni mwema, kiongozi mkuu, wewe ni Mungu na mwanadamu.
Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Wito wenye baraka. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Wapendwa watazamaji wangu mahali kote mliko, ninawakaribisheni tena tena na tena kwa ajili ya vipindi vyetu vyenye kuleta baraka. Leo tutakuwa na somo linahusu mnyama, somo ambalo pia tumeweza kulizungumza huko nyuma, na ndiyo maana wale wafuatiliaji wenzangu na amini kabisa mtakuwa mtalielewa vizuri, kwa sababu tunakwenda kwa undani zaidi. Somo hili ni lenye baraka mkubwa sana. Unajua mpendwa mtazamaji, nikwambie kitu kimoja, Mungu wetu anatupenda sana. Unajua kitabu hiki cha Ufunuo, na tunapokiangalia tutagundua kwamba kweli Mungu hajaficha jambo kwa ajili yetu. Hajaficha jambo kwa ajili yetu. Ni kwa sababu anataka kutuokoa. Na ndiyo maana mpendwa mtazamaji, ujumbe huu ni wa makini sana. Ni ujumbe nyeti, ujumbe wenye kuleta baraka, ujumbe wenye kuokoa. Mnyama. Kama unavyoiona picha mbele yako mpendwa mtazamaji wangu juu ya mnyama huyo. Na kwa sababu ni somo lake linakwenda kwa kina, ninaomba tuweze kusoma kitabu cha Ufunuo 1:13 mstari wa kwanza hadi wa 10, pale tutapata picha fulani. Na kwa sababu ni somo pana, tutakwenda haraka. Chukua Biblia yako, chukua notebook yako, endelea kufuatilia somo hili. Katika kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa kwanza hadi wa 10 inasema hivi: kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari, mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Kumbuka neno makufuru. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Kumbe nguvu ya huyu mnyama inatoka kwa joka, na joka kama tulivyosoma huko nyuma ni shetani. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstajabia mnyama yule. Wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Kumbe uwezo unatoka kwa joka, huyu mnyama. Na anasema nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyo? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Mstari wa 5 anasema, naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake nao wakao mbinguni. Jamani, mnyama huyu wa ajabu sana, anamtukana Mungu, anamtukana Mungu, anatukana na malaika zake. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Kumbe mnyama huyu wa pekee sana, anafanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Kumbe yeye ametawala dunia nzima. Na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Wengine hawatamsujudia huyu mnyama. Mtu akiwa na sikio na asikie. Mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka. Mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Wapendwa watazamaji wangu, hiyo ndiyo picha ya huyo mnyama. Lakini utaweza kujiuliza, huyu mnyama ni nani? Wakati mwingine ni kitendawili, lakini kwa sababu Mungu wetu anatupenda na ametupa Biblia itufunulie mambo yaliyofichika. Kile kitendawili tunachokiona kigumu kinateguliwa kupitia maneno yake Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe. Kumbe tutaweza kuelewa maana ya mnyama ni nini. Wapendwa watazamaji wangu, kama tulivyosoma katika vipindi vilivyopita huko nyuma, mnyama katika Biblia ukisoma katika Danieli 7 mstari wa 17 tutapata tafsiri yake. Unajua kitabu cha Ufunuo wa Yohana kinakwenda sambamba vizuri na kitabu cha Danieli. Sasa kumbe yale yote ambayo tunajifunza, naomba wapendwa watazamaji wangu tuendelee kuwa makini kufuatilia. Katika kitabu cha Danieli 7 mstari wa 17 anasema wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Kumbe wanyama hao wanaozungumzwa hapa ni wafalme watakaotokea duniani. Kumbukeni ya kwamba tulijifunza huko nyuma falme nne zilizotokea duniani. Ufalme wa Babel ambao ulifanya mambo yake kama tulivyojifunza huko nyuma. Na ufalme wa pili ulikuwa ni ufalme wa Umedi na Uajemi, na ufalme wa tatu uliotokea duniani na kutawala dunia nzima ulikuwa ni ufalme wa Uyunani, na mwisho ufalme wa Roma. Sasa kwa nini anaitwa mnyama? Kwa nini ufalme huo unaitwa mnyama? Mpendwa mtazamaji wangu, kwa sababu Biblia inaweza kukupa picha, inaweza kukupa picha kwa nini Mungu atumie ufalme. Ufalme wa Babeli ni mnyama, ufalme wa Umedi na Uajemi ni mnyama, ufalme wa Uyunani ni mnyama, ufalme wa Roma ni mnyama. Kwa nini anatumia namna hii? Naomba uwe makini jambo hili, kwa sababu Biblia ni pana. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi 73 mstari wa 22, nalikuwa kama mjinga sijui neno, nalikuwa kama mnyama tu mbele zako. Kumbe maana yake hapa kwa upana wake na kwa undani wake ni kwamba tunaposema mnyama, maana yake ni ufalme ambao haujatambua neno la Mungu. Haujatambua neno la Mungu. Neno la Mungu kwao ni kitu kama giza. Ndiyo maana Biblia, Mungu juu mbinguni anapoangalia falme yoyote ambayo haimtambui Mungu muumba wa mbingu na nchi, haitambui neno lake, linafananishwa kama mnyama. Kama mnyama. Ndio maana haya tunaona ufalme ule ni ukweli kabisa. Ukisoma habari za Babeli, walikuwa wakiabudu miungu mingine, hawakujua neno la Mungu. Ukisoma habari za Umedi na Uajemi, utaona jinsi gani walivyokuwa wakiabudu mizimu na miungu na miti, lakini hawakujua neno la Mungu. Lakini walikuwa watawala, na Mungu anaangalia yote hayo. Hata Uyunani vivyo hivyo, unaona kabisa hata mfalme wake alikuwa akiitwa Alexander, alikuwa ni mlevi mkubwa sana, na alikufa kwa sababu ya ulevi, ni kwa sababu hamjui Mungu. Na ukija Roma Empire, Roma hii ilitawala kwa nguvu na kwa uwezo mkubwa na ilifanya mambo makubwa, lakini pamoja na hayo haikumjua Mungu. Sasa ndio maana Biblia inasema kwamba taifa lolote lisilomjua Mungu linafananishwa kama mnyama, mnyama asiyejua neno lolote. Mnyama huyu ndiye aliyeonwa na Danieli. Mpendwa mtazamaji wangu, ukisoma katika kitabu cha Danieli 7 mstari wa 3 na 7 hadi 8, mnyama huyu huyu Danieli Mungu alimuonyesha katika njozi kama nilivyosema awali. La pia mnyama huyu huyu ndiye anayeonyeshwa tena katika kitabu cha Ufunuo. Yohana Mungu anamuonyesha tena kwa mara nyingine. Anasema ndipo mstari wa 3, ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali.
Baadaye nikaona katika njozi usiku, natazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Alikula kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, na alikuwa na pembe 10. Alikuwa na pembe 10. Nikaziangalia sana pembe zake, na tazama pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa. Na tazama, katika pembe hiyo mulikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu. Sasa mpendwa mtazamaji, kama ukifuatilia utaona Danieli alikuwa ameona mnyama huyo wa namna yake wa kutisha, na sifa zake zinafanana na zile ambazo tunaziona katika kitabu cha Yohana. Tunazoziona katika kitabu cha Yohana kama tulivyosoma pale Ufunuo wa Yohana, kama tulivyosoma, utaona sifa zake zinawiana, zinashabiana, zinalingana. Sasa kumbe Mungu anajaribu miaka elfu kabla ya Yohana kutokea, Mungu alimuonyesha Yohana mambo yatakayotokea siku za mwisho, tawala zitakazotokea katika siku za mwisho. Lakini pia hapa tunaona sasa tunaishi katika kipindi cha siku za mwisho. Wanyama wale watatu ambao Danieli aliwaona hatuna haja nao kwa sababu habari zao zimeshapita. Lakini sasa kuna mnyama ambaye anazungumzwa hapa, ndiyo huyu mnyama wa nne ambaye mpendwa mtazamaji wangu, sifa za mnyama huyo, sikiliza sana sifa za mnyama huyo. Ukiangalia kwa makini sifa za mnyama huyu katika Ufunuo 13 pale mstari wa 4 anasema anapata nguvu toka kwa joka. Ukifunua Ufunuo 3 mstari wa 4, 13, wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake, nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Kumbe mnyama huyu anapata nguvu toka kwa joka. Na kama tulivyosema awali kwamba joka katika Biblia maana yake ni shetani. Joka katika Biblia maana yake ni shetani. Maana yake mnyama huyu au utawala huu au ufalme huu unapata uwezo sio toka kwa Mungu, unapata uwezo kutoka kwa shetani. Kiti chake kile cha enzi alichokalia kinatoka kwa shetani, kinapata uwezo na mamlaka toka kule. Maana yake maelekezo yote yanatoka kwa yule joka ambaye ni shetani. Tena sifa nyingine, ana maneno ya makufuru, maneno ya makufuru. Na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Watu wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Ana maneno ya makufuru. Na mpendwa mtazamaji wangu, hilo utalipata katika kitabu kile cha Ufunuo, maneno ya makufuru, Ufunuo 13 mstari wa 5. Sasa Ufunuo 13 mstari wa 5, Luka 5:21 inajaribu sasa kuelezea anaposema makufuru maana yake nini. Katika Luka 5 mstari wa 21, basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Sasa hapa, mpendwa mtazamaji wangu, kwa nini Biblia inasema mnyama huyu au utawala huu una maneno ya makufuru mbele za Mungu? Moja ni kwa sababu anapojaribu kulielezea hili kwamba Yesu alipokuwa akisamehe dhambi, Waisraeli, Wayahudi na Mafarisayo walisema, nani huyu anayeweza kusamehe dhambi? Kwa maneno mengine ni kwamba utawala huu umechukua madaraka ya Mungu. Umechukua madaraka ya Mungu kwamba wale waliopewa dhamana ya kuongoza roho za watu wana uwezo wa kuwasamehe dhambi. Na matokeo yake ni kwamba watu wanakwenda, badala ya kwenda kumwomba Mungu ili awasamehe dhambi zao, sasa watu wale wenye dhambi wanakwenda kwa kasisi au kwa mchungaji au kwa kiongozi wa dini na kupiga magoti kwamba Bwana, naomba unisamehe dhambi zangu. Na yeye anasema ninakusamehe, na Mungu wa mbinguni anakusamehe. Wapendwa watazamaji wangu, haya ndiyo maana yake anayozungumza mahali hapa. Hata ukisoma katika kitabu cha Mathayo 23 mstari wa 9 anasema wala msimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni. Yesu Kristo anajaribu kutuonya sana. Anasema kwamba tusimwite mtu baba mtakatifu, baba mtakatifu. Aliye mtakatifu, baba mtakatifu ni mmoja tu, ni Mungu wa mbinguni, muumba wa mbingu na nchi. Huyo ndiye anayestahili, yeye ndiye anayeheshimiwa na watakatifu na malaika watakatifu kule mbinguni. Anasujudiwa na makerubi, wanamwimbia na kumtukuza kwa sababu yeye ni muumba wa vitu vyote. Amejaa upendo na rehema kwa viumbe vyake, anawanyeshea mvua, anawabarikia mambo mengi kadha wa kadha. Huyu Mungu wa mbinguni ndiye yeye peke yake ni mtakatifu. Sasa ukiona mwanadamu yoyote, awe ni kiongozi yoyote wa serikali au wa dini au wa dhehebu, anajiita yeye ni baba mtakatifu, hiyo ni kukufuru. Hiyo ni kukufuru. Sasa Biblia inakuweka wazi, inasema unapoona kiongozi yoyote anayejiita yeye ni baba mtakatifu, basi hilo ni kufuru. Ni kufuru. Sasa mpendwa mtazamaji, sifa ya mnyama huyu, amechukua madaraka ya Mungu. Amechukua madaraka ya Mungu kwamba yeye ni mtakatifu, ni baba mtakatifu. Hakuna mwanadamu atakayejiita yeye ni baba mtakatifu. Ni mmoja tu, muumba wa mbingu na nchi, bahari na chemchemi. Haleluya, haleluya. Na anasema anafanya kazi miezi 42. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo 13 pale mstari wa 5 anaeleza vizuri sana, anafanya kazi miezi 42. Miezi 42. Tumesoma katika utangulizi wetu kwamba anafanya kazi miezi miwili, miezi 42, naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Kama mnakumbuka wapendwa watazamaji wangu kwamba tulijifunza huko nyuma, siku katika Biblia maana yake ni mwaka. Maana yake ni mwaka. Sasa maana yake miezi 42. Sasa 42, mwezi una siku 30. 30 mara 42 unapata 1260. Na nikwambie kwamba utawala huu uliweza kudumu kuanzia mwaka 538 mpaka mwaka 1798. Tulijifunza huko nyuma kipindi cha zama za giza. Kipindi cha zama za giza. Hiki kipindi kilikuwa ni kibaya sana. Watu walitupilia mbali Biblia. Watu walitupilia mbali Biblia. Kilikuwa ni kipindi cha kuabudu masanamu, kufanya matambiko na kuabudu watu waliokufa na kuwaheshimu na kuwaenzi kwa namna ya pekee sana. Ibada za wafu zilikuwa zikiendeshwa katika kipindi hiki. Ni kipindi ambacho kwa kweli niseme kwamba neno la Mungu lilikanyagwa chini. Na iwe ni Mkristo iwe si Mkristo, bali watu wachache sana waaminifu waliendelea kutunza maagizo ya Mungu, lakini sehemu kubwa ya watu walikuwa katika giza kubwa sana. Ndio maana anasema huyu mnyama aliweza kudumu kuanzia mwaka 538 mpaka mwaka 1798. Ukitoa pale unapata hiyo miezi 42 au miaka 1260. Pendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, Mungu atusaidie sana tunapoendelea kuelewa haya mambo.
Na pia tuangalie tafsiri ya mnyama huyo sasa. Tafsiri ya mnyama huyo. Mnyama huyu tulijifunza huko nyuma kwamba tawala zilizotawala dunia ni Babeli. Utawala wake ulipita ukaisha. Ukaja utawala wa Umedi na Wajemi na wenyewe ukaisha ukapita. Ukaja utawala wa Uyunani ukaja ukatawala ukapita. Ukaja utawala wa Roma. Na huu ndio utawala unaozungumzwa sasa. Mpendwa mtazamaji wangu, sitaweza kulisahau hili neno kwamba pia sifa ya mnyama huyo alimtukana Mungu. Alimtukana Mungu. Alimtukanaje Mungu? Mpendwa mtazamaji, unaweza kujiuliza sana ukisoma katika kitabu cha Danieli sasa, kumtukana Mungu. Ufunuo 13 mstari wa 6 anasema mnyama huyo alimtukana Mungu. Jamani, mnyama ana kiburi mpaka anamtukana Mungu na malaika zake na watu wake. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake na wakao mbinguni. Ilikuwa na maana gani? Sasa ukisoma katika kitabu cha Danieli 7 mstari wa 25, pale utapata picha. Danieli 7 mstari wa 25, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu. Mnyama huyu wa ajabu sana ananena kinyume cha Mungu. Mungu anatoa maelekezo yake. Mungu anasema usile tunda hili. Nyoka anakuja anasema kula. Mungu anatoa sheria zake 10. Mnyama anasema hapana, hii siitaki, naweka hii. Anakwenda kinyume na mambo ambayo Mungu ameyaelekeza. Na ndio maana katika Danieli 7 mstari wa 25, Danieli aliona mnyama huyu na mambo yake. Anasema hivi, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Pendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, huyu mnyama anabadili sheria ya Mungu. Tendo la kubadili sheria, tendo la kubadili katiba ya nchi, unabadili unavyotaka wewe usiye na mamlaka, ni kutukana taifa hilo. Unafanya masahisho unavyotaka wewe mwenyewe pasipo ridhaa ya watu wote. Hiyo ni hatari sana. Hiyo ni hatari sana. Sasa Mungu ametoa sheria yake. Mnyama huyu alibadili sheria ya Mungu. Tendo hilo, mpendwa mtazamaji, mbingu iliangalia ni tusi. Ni tusi kumtukana Mungu na sheria yake. Sheria yake kwamba wewe Mungu umetoa sheria yako, hatuitaki sisi, na mimi naanzisha sheria yangu, natoa amri zangu. Mungu anasema usiwe na miungu mingine, na yeye anasema nitakuwa na miungu mingine. Mungu anasema usihitaji jina lake bure, wewe unasema mimi nitalitaja ovyo ovyo tu. Ni kumtukana Mungu. Mungu anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala usifananishe na kitu chochote kilicho juu mbinguni. Wewe unasema hapana, mimi nitaingiza masanamu na nitaanza kuabudu na nitaanza kuyaheshimu na kuyapigia magoti. Wewe unamtukana Mungu. Wewe unamtukana Mungu. Mungu anasema ikumbuke siku ya Sabato, siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini wewe unasema mimi sitaki. Baada ya Sabato ya siku ya saba ya juma ambayo ni Jumamosi, mimi naweka siku yangu ambayo naiona mimi ni bora na inafaa. Wewe unamtukana Mungu. Wewe unamtukana Mungu. Pendwa mtazamaji wangu, lakini yote hii, Bwana asifiwe sana. Mungu anataka tuelewe tuende katika njia gani. Mungu anataka kwamba wewe na mimi tuokolewe, na ndiyo maana ametupatia kitabu hiki. Kama Mungu asingependa, asingetupa kitabu hiki. Kumbe kuna haja kabisa ya kujifunza kuhusiana na neno lake. Sasa tafsiri ya mnyama huyo katika Biblia, kama nilivyosema awali kwamba kulikuwa na tawala kadhaa ambazo zilikuja zikapita. Utawala wa Babel ukapita, ukaja utawala wa Umedi na Wajemi ukapita, Na hiyo utawala hizo zimetawala hata kabla ya Yesu Kristo. Ukaja utawala wa Yunani ukapita. Umekuja utawala wa Roma toka 27 kabla ya Yesu Kristo, mwaka 27 kabla ya Yesu Kristo, na wenyewe ukaingia kwa nguvu ukatawala dunia, na ndio utawala wa mwisho. Unaona hiyo? Leo hii tunaangalia yote, makalenda yote haya yametoka katika utawala wa Roma. Makalenda yote haya, siku zina siku 28, 29, 30, 31 ni utawala huu. Januari, Februari, Machi ndio utawala huu wa Roma uliweka hizi miezi majina yake, na imeendelea hivyo mpaka leo tumerithi. Sasa utawala huu wa mwisho ndio unaopatikana katika kitabu cha Luka 2 mstari wa kwanza, anasema hivi: siku zile ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Na pia ukisoma katika kitabu cha Marko 12 mstari wa 16 na 17, anasema wakaileta, akamwambia ni ya nani sanamu hii na anwani hii? Wakamwambia ni ya Kaisari. Yesu akajibu akamwambia, mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na yaliyo ya Mungu mpeni Mungu. Wakamstajabia. Kaisari alikuwa ni mtawala wa Roma, na hata fedha yake iliyokuwa ikizunguka katika dunia ilikuwa na picha ya Kaisari kuonyesha yeye ni mtawala wa dunia, na watu walikuwa wakitoa makodi kwa nchi ya Roma, na Roma ikatawala, ikanemeka kiuchumi kwa sababu ya kodi zilizokuwa zikitolewa katika nchi mbalimbali. Kumbe utawala wa Roma ndio utawala ambao unazungumzwa kama mnyama, kama mnyama. Na mpendwa mtazamaji wangu, utawala huu ulifika mahala ulitawala muda mrefu, lakini kwa sababu ya kuinuka kiuchumi ukaanza kuporomoka na ukaanza kushambuliwa na mataifa madogo madogo yanayozunguka, kama tulivyosoma huko nyuma, Wavandali walishambulia sana, Wagothi walishambulia sana, na tunaona hata mataifa mengine ya Kiarabu yalikwenda yalishambulia. Utawala huu ukaishiwa nguvu. Mwaka 538 utawala huu ukaishiwa nguvu, ukakabidhi madaraka yake. Wale watawala wa Kiroma wakahama kabisa toka Roma mjini, wakaenda katika maeneo ambako walijenga ngome inaitwa Constantinople. Walijenga ngome kule, waliona wanasumbuliwa sana, wanasumbuliwa sana. Sasa matokeo yake pale Roma wakakabidhi madaraka yake kwenye kanisa mwaka 538. Mwaka 538 ndipo kiongozi wa kanisa akawa na madaraka ya serikali na dini, madaraka ya serikali na dini. Na ndipo kipindi hicho hicho ambacho kipindi cha giza kilivyoanza, kwa sababu walikanyaga sheria ya Mungu. Unajua, mtu kiongozi wa dini ukijiingiza kwenye siasa, Biblia inasema hivi, mpendwa mtazamaji wangu, anasema kwamba huwezi kutumikia mabwana wawili. Aidha utampenda huyu au utamwacha huyu. Utampenda huyu au utamwacha huyu. Na ndivyo hivyo kosa lilivyoingia, kanisa likaingia kuwa watawala wa serikali na dini. Na matokeo yake nguvu ilitumika kubwa sana ili watu waweze kutii mamlaka iliyoko ndani yake. Na matokeo yake, mpendwa mtazamaji wangu, Biblia ilikanyagwa chini. Na ndio maana neno la Mungu, mbingu yote iliangalia kwamba kipindi hicho kilikuwa ni kipindi kibaya, kipindi cha giza. Walibadili sheria ya Mungu, walibadili maagizo ya Mungu. Ndani ya kanisa watu hawalishwi maneno ya uzima kwa sababu hawana neno la Mungu. Kumbe kuanzia mwaka 538 mpaka mwaka 1798 kulikuwa ni kipindi cha giza kabisa. Na hata Martin Luther aliweza kupata neno la Mungu, Biblia, kwenye maktaba imefungwa na mnyororo. Kumbe neno la Mungu lilikuwa adimu kipindi hicho.
Na mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, unapoliangalia jambo hili utaona kwamba sasa utawala wa Roma ulitawala kuanzia mwaka 27 hadi 538, na kanisa likachukua madaraka ya serikali ya dini kuanzia mwaka 538 mpaka mwaka 1798. Na kuwatesa watakatifu, manake watu wote waliokuwa wanakuwa kimbelembele kwa Kristo walikamatwa na kuwekwa rumande, wengine kuuawa, kufanya nini. Historia inasema kwamba zaidi ya watu milioni 50 katika kipindi hiki cha giza waliuawa, waliteswa, mambo chungu mzima. Na lakini Biblia, Mungu aliona yote hayo. Mungu aliona yote haya. Ndio maana anayaweka haya kwenye kitabu, kwenye Biblia, ili wewe na mimi leo tujifunze kwamba Mungu anatuchunguza sisi wanadamu, kila tunachokifanya na kila tunachokitenda. Kumbe mpendwa mtazamaji, ni wakati sasa wa kufanya mabadiliko katika maisha, mabadiliko na matengenezo makubwa katika maisha. Mungu atusaidie sana. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, katika sasa mnyama mwingine mfano wa mwana kondoo, ukisoma kuanzia Ufunuo 13 mstari wa 11 hadi wa 17. Naomba tusome haraka haraka uone tena habari nyingine hii ambayo tena ni habari mpya. Anasema, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka. Naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Naye awakosesha wale wakao juu ya nchi na ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudia sanamu ya mnyama wauawe. Naye awafanya wote, wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa masikini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule na hesabu ya jina lake. Pendwa mtazamaji wangu, angalia huyu mnyama anayefanana kama mwana-kondoo ameibuka katika nchi. Ameibuka katika nchi. Sasa mnyama wa kwanza mwenye pembe 10, ufalme wa Roma, uliibuka toka baharini. Bahari katika Biblia wanasema kwamba inamaanisha bahari katika Biblia ni wingi wa watu. Maanake taifa la Roma liliibuka katikati ya watu. Lakini kinyume chake bahari ni nchi kavu. Kinyume chake ni nchi kavu. Sasa mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, Mungu atusaidie sana. Kinyume cha bahari ni nchi kavu, bahari ni watu wengi. Ukisoma mstari wa Ufunuo 17 mstari wa 15 anasema hivi, kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule mnyama kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. Kumbe katika Biblia bahari katika kitabu cha Ufunuo kinaonyesha wingi wa watu, na maana yake ni kwamba taifa la Roma limetoka ndani ya watu. Sasa kinyume chake, taifa ambalo limeibuka kutoka katika nchi ambayo haina watu. Nchi ambayo haina watu ni taifa gani hilo? Na ndio maana anasema yule mwanakondoo ametoka katika nchi. Katika nchi. Sasa ukisoma vizuri utagundua kwamba taifa ambalo limeibuka toka katika nchi, Marekani, ukisoma historia yake, Marekani, ukisoma historia yake, nchi ya Marekani ilikuwa haina watu, walikuwa Wahindi wekundu wachache sana. Na Kutokana na vita Ulaya, wengi wa wazungu walihama toka Ulaya wakahamia baada ya kugundua nchi iliyoko Marekani. Wengi wakahamia kule, ndio maana wanahistoria mnajua wanasema nchi mpya. Nchi mpya. Sasa nchi mpya ikapata wahamiaji wengi toka nani? Toka Ulaya. Na taifa hili sasa likapata nguvu na likapata heshima ya kuwa kama jamhuri, kama nchi inayojitegemea, kwa sababu watu wahamiaji wengi waliingia katika nchi ya Amerika, wengi sana toka Ulaya. Kumbe wapendwa watazamaji wangu, mnyama kama mwana kondoo ni nchi ya Marekani iliyoinuka. Taifa hili liliinuka likawa na nguvu kuanzia mwaka 1700 huko na kuendelea. Anasema taifa hili liliinuka likawa taifa lenye nguvu, na kweli likaendelea kuwa na nguvu sana, na likapata nguvu sana taifa hili, na likawa na siasa ambayo inasema kuwe na uhuru wa dini, kuwe na uhuru wa dini. Sasa matokeo yake Uprotestanti mwingi ukainuka kule. Uprotestanti huo ulioinuka na uamsho mkubwa uliokuwa unatokea kule, bado waliendelea kutunza maagizo ambayo yalikuwa yameanzishwa na kanisa la awali. Tunaposema kanisa la awali manake tunaporejea taifa la Roma lilipokuwa limeanzisha na kubadilisha sheria ya Mungu ikiwepo na sabato ya Mungu. Sasa pamoja na hayo, uamsho huo uliendelea kutunza siku ambayo bado Mungu ambaye alitaka kwamba wangeweza kufanya mabadiliko. Sasa ndio maana wanasema kwamba Uprotestanti na yale yote yalikuwa waliendelea kuyaenzi. Sasa mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, tunaposema mnyama huyu wa pili anapiga debe, maana yake anasema watu waendelee kutunza yale maagizo ambayo Mungu hakuwaambia wanadamu au Wakristo. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, mimi ninachokusii wewe sasa, cha msingi katika maisha yako, kubali kutunza ile sheria ya Mungu na kufanya mabadiliko makubwa katika sheria hiyo. Kama Mungu ametupa zile amri, basi endelea kuzitunza amri za Mungu kama Mungu alivyotaka. Hapo tutakuwa tumejiponya. Lakini pia chapa ya mnyama ina maana gani? Chapa ya mnyama ina maana gani? Na hiyo utaipata katika kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa 17 hadi wa 18. Anasema na chapa hiyo ina namba 666. Kwa ufupi kabisa, maana yake mnyama alianzisha amri zake ambazo zinakinzana na amri za Mungu. Zinakinzana na amri za Mungu. Sasa kufuata yale mnyama aliyoyaagiza, kwa maana kwamba Mungu anaposema usiwe na miungu mingine, basi fuata hivyo. Mungu anaposema usijifanyie sanamu ya kuchonga, fuata hivyo. Unapokwenda kinyume, wewe unachonga sanamu, maana yake ni kwamba wewe una utawala wako zaidi wa Mungu, zaidi ya Mungu. Sasa matokeo yake, mpendwa mtazamaji wangu, ndivyo tunavyoingia katika hatari. Kupokea chapa ya mnyama hatutaipokea kwa kuonekana namna hii. Ni kukubali aidha sheria ya Mungu au kukubali sheria ya shetani, ya mnyama. Mungu anachokisema, kama anasema itunze sabato yake, basi itunze kwa sababu ni amri ya Mungu. Hiyo ni ishara, ni alama ya Mungu. Na huyu mnyama Mfalme Konstantino, na yeye aliyeweka siku ambayo Mungu hakuiweka, ambayo ni siku ya Dominika. Hiyo sio agizo la Mungu, japokuwa sisi Wakristo wengi tumerithi jambo hilo, lakini lazima sasa turejee katika ukweli huu ili Mungu atusaidie. Wapendwa watazamaji wangu, ningelisema hivi, Mungu anataka sasa. Ujumbe huu ni makusudi tu ya kwamba wanadamu wote turejee katika sheria ya Mungu. Tunaporejea katika sheria ya Mungu, tunakwepa Tunakwepa alama ya mnyama, tunakwepa chapa ya mnyama. Lakini kama tutaikataa sheria ya Mungu, tunakataa amri za Mungu, basi ujue tuko hatarini kwamba tunaweza kupotea kabisa, kwa sababu Mungu ni Mungu. Mungu ni Mungu. Kama amesema tunza sabato yake, tunza, wala usibishane naye, kwa sababu yeye anataka ufanye hivyo. Mungu ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Wapendwa watazamaji wangu, ninawaalika wote. Somo hili ni pana na ni nyeti, lakini ni kusudi la Mungu atuokoe. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wangapi wanasema Yesu nisaidie niweze kuyatunza maagizo yako na kuepukana na mnyama huyo? Mungu awabariki sana. Naomba tusimame tupate kuomba. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya somo hili la pekee. Tunakushukuru sana kwa wema wako. Tunakushukuru sana kwa upendo wako. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu umetufunulia mambo makuu haya. Yatusaidie, yatuongoze, yatubariki. Tena Baba, kwa neema pekee ujumbe huu ulete wokovu katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amina.
Wito wenye baraka. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Naam, ni imani yangu kwamba mtazamaji popote pale ulipo unaendelea kubarikiwa na mafundisho haya yanayotoka katika kitabu cha Ufunuo, ambapo tumeambiwa ni tawala au falme ambayo haitambui uwepo wa Mungu. Dickson.
Na mtazamaji, asante kwa sababu umeshiriki na sisi kuanzia mwanzo na sasa hivi tunafikia tamati. Kumbuka matangazo haya ya mkutano wa Injili yanakufikia hapo ulipo kwa udhamini wa shirika la Gilgal Redemption Ark, shirika ambalo lina umiliki wa vituo vya shule ya sekondari ya Gilgal, lakini vile vile shule ya msingi ya Gilgal. Una nafasi ya kumleta mwanao hapa ili aweze kupata elimu ile itakayomsaidia si tu kimwili bali kiroho pia. Basi kwa nafasi hii nikukumbushe pia kwamba tuna nafasi ya kuendelea kupokea kidato cha 5 na 6. Hivyo kwa wewe ambaye unahitaji kupata elimu iliyo bora, una nafasi ya kumleta mtoto wako hapa.